E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mashabiki zake. Manake hapa tunazungumzia wale timu Hamisa Mobetto, familia ya Hamisa Mobetto ambayo namsapoti kwenye vitu mbalimbali ambavyo Hamisa anakuwa anavifanya, au sio? Sasa hawa watu bwana wameweza kuandika hapa vitu mbalimbali kuhusiana na Hamisa Mobetto. Tunafahamu sasa hivi mmoja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana ni Hamisa kuachana na mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax, na jamaa mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba bado hajarudisha zile picha ambazo aliweza kuziondoa kwenye akaunti yake Instagram. Kevin Sowax kufuta picha za Hamisa Mobetto kwenye akaunti yake Instagram mpaka sasa hivi bado hajazirudisha, lakini pia vile vile Hamisa Mobetto pia mpaka sasa hivi hajarudisha picha za Kevin Sowax ambazo alizifuta kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa hapa bwana ni kwamba hawa watu wameweza kuona picha ya Kevin Sowax alipokuwa ameenda nyumbani kwao Hamisa Mobetto, na wakaonana na mama yake Hamisa Mobetto, wakapiga na picha na nini, unaona bwana. Sasa huyu hapa kaja akasema nilivyoona alivyoenda kujitambulisha kwa mama Mobetto nikadhani hapa ndoa tunayo. Kwamba mashabiki zake sasa hawa wanaongea kwamba walivyoona Kevin Sowax ameenda kujitambulisha nyumbani kwa mama yake Hamisa, basi wakajua kabisa kwamba hapa lazima ndoa ipo. Kwa hiyo wanaume wa Kifaransa tunawaongeza kwenye listi yetu ya wababaifu. Naona bwana anasema kwamba Wamanyema kaini makini, nafasi yenu ya kwanza kwa ubabaifu itachukuliwa na Wafaransa. Anasema kwamba shemeji asije akajiroga, atambulishe demu mpya. Anasema kwamba hainihusu ila nitamchamba hatari. Anasema kwamba anaishi ninavyotaka na sipangiwi mimi. Anasema kwamba tunaishi vile ambavyo sisi tunajiamlia. Unaona bwana. So hawa ni timu Hamisa. Wanasema kwamba Wamanyema ndo walikuwa wanaongoza kwa ubabaifu, lakini Wafaransa wako karibu wanachukua nafasi. Yakaja akasema hata ingelikuwa ni wewe uaminishwe ni tajiri kumbe ni DJ. Anasema ungeendelea kweli kuwa naye. Yakaja akasema nimecheka kwa nguvu jamani, watu mna maneno kweli kweli. By the way, kuna skendo kwamba eti huyu jamaa bwana sio mfanyabiashara bali ni DJ. Yakaja akasema wewe unadhani DJ ni njaa? Anasema kwamba wewe unadhani DJ ni njaa, hawa wa Ufaransa au Dubai in short ni matajiri kuliko mfanyakazi wa benki. Anasema wachaga kuropoka wewe. Yakaja akasema wewe ni mshenzi nini? Hamisa Mobetto ni wa kutoka na DJ wa China. Anasema kwamba au Ufaransa, hebu peleka ujinga wako huko. Kwa sasa kwamba China wewe unajua wanalipwa bei gani? Anasema kwamba China kwanza, hata DJ Albi wa Bongo unamjua kweli au umekalili tu? Anasema ela mpaka mtu awe mshikapeni au karatasi. Hebu acheni hizo bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akaja akasema kwamba kwani DJ sio matajiri jamani? Huyu akaja akasema sio kwa Hamisa jamani, Hamisa hawezi kutoka na DJ. Kwa sababu kwamba yani Ufaransa ni nchi mbovu alafu chafu, wanaume wao weusi ni shida kwa kweli, ile ni Afrika ya Europe. Akaja akasema timu Hamisa tutamwanifollow huyu jamaa. Akaja akasema kwamba ukimwangalia tu hiyo suti yake kama rais wa Korea Kaskazini, unaona ndoa kweli hapo? Akaja akasema da, ila watoto wa Mama Samia bwana, hapana. Akaja akasema toka atoe ile 1 milioni kwa ajili ya msaada, nilijua tu hapa hamna kitu, shenzi huyo. Ndio maana picha zake zote kaweka limit ya comment. Akaja akasema kwamba yani wanasema kumbe anajishow, hana lolote, Ni anabangaiza tu Uchinani huko, na pia ni DJ anafanya kazi kwa Wachina kama kibarua mbeba maboksi. Anasema kwamba ila wabongo jamani, sijui wanajuaje. Yakaja akasema wabongo sio watu wazuri kabisa. Nilisoma comment za wabongo kwenye peji ya Shemu, aisee nilicheka sana. Huyu akaja akasema kwamba muone miguu kama viazi mbatata. Anasema kwamba ndo utajua Watanzania tupo na tupo vipi shwine. Yakaja akasema pia kwamba atakula vichambo mpaka atasema mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba nishamuonya mapema. Yakaja akasema kwamba haelewi Kiswahili sanifu, lazima tu iwe Kifaransa. Huyu akaja akasema kwamba, akasemaje huyu? Huyu akaja akasemaje huyu? Akasema kwamba na viatu akavua na mpaka biriani tukampikia, lakini wapi? Anasema kwamba nitakusaidia kumchamba mwali wangu. Akaja akasema kwamba yani kumbe ni DJ wa chakachaka au Chinani huko. Akaja akasema haya makabila kuoa nje ya kwao labda kama wazungu, lakini pamoja na yote lazima aoe mke wa kimila. Akaja akasema kwamba na akampa followers wa kutosha. Anasema kwamba tutaandamana kumwani follow, we subiri. Akaja akasema kwamba na miguu yake kama anataka kupaa, kwa sababu kwamba hivi anaichukuliaje ndoa jamani? Kwamba hivi mnaichukuliaje ndoa jamani? Anasema ndoa mwenzake uke. Akaja akasema kwamba jamani usinivunje mbavu mimi, kwa sababu kwamba mtu mwenyewe anaitwa Kevi. Akaja akasema ila hapa Hamisa Mobetto alikurupuka mwe, anasema anacheka kwa huzuni. Akaja akasema tutafuteni hela, watu wenye hela zao wanakula starehe huko. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mtampa kiki huyu azidishe umaarufu mnavyozidi kumpamba na kumwongelea. Akaja akasema kwamba labda sio ligi yake labda sio ligi yake Bonjour. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.